Tutoke magharibi mwa Afrika tuje mashariki mwa Afrika. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, kimesema kitaendelea kupinga mkataba wa bandari baina ya serikali na kampuni ya DP World ya Dubai, kikitumia kile inachokiita mahakama ya wananchi. Licha ya suala hilo kuamuliwa na mahakama kuu iliyotupilia mbali madai yaliyowasilishwa na walalamikaji kupinga mkataba huo. George Njogopa na taarifa zaidi.
Makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara Tundu Lissu amewaambia wafuasi wa chama hicho kwamba Chadema haitarudi nyuma katika sakata hilo, akisisitiza kwamba safari ya kusimamia rasilimali za nchi ni ajenda ya kudumu. Akiwa mbele ya wafuasi wa chama chake na siku moja baada ya mahakama kuu kutupilia mbali kesi ya kupinga mkataba huo, Lissu amesema maamuzi yaliyotolewa na mahakama hiyo yalitarajiwa na wengi. Hivyo amedai baada ya hatua hiyo chama chake kinachukua ajenda hiyo na kuipeleka moja kwa moja kwa wananchi ambao ndio watakokuwa na kauli ya mwisho.
Mali na urithi wa taifa haliwezi likaamuliwa na majaji hao walioteuliwa na huyo aliyetengeneza tatizo. Linahitaji kuamuliwa na mahakama ya umma, na hiyo mahakama ya umma ina majaji milioni 61. Majaji wake ni Watanzania wote.
Hoja kama hiyo pia imeibuliwa na wale waliotinga mahakamani kupinga mkataba huo, wakisema pamoja na azma yake ya kwenda katika mahakama ya rufaa, bado watachukua mkondo mwingine wa kufanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo. Ingawa swala nguvu ya umma limekuwa ni jambo lililozoeleka katika siasa za Tanzania, hata hivyo, baadhi ya wadadisi wa mambo wanazua mijadala pale wanapopima ufanisi wake, hasa kwa kuzingatia mavuguvugu yaliyowahi kuendesha katika siku za nyuma. Hata hivyo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Gwantumi Mwakatobe anasema bado njia zote mbili ili kufikia hatima ya maridhiano kuhusu sakata hilo hazijafungwa. Anataja njia ya kwenda katika mahakama ya rufaa ni kwamba ni hatua mojawapo iliyosalia mbele ya safari, lakini anaona pia upo uwezekano wa swala hilo kuamuliwa na umma wenyewe.
Katiba ya nchi inasema itatokana na wananchi. Kwa hiyo mimi ningesikia kwamba badala ya kusema tunaenda kwenye mahakama ya umma, wangesema tunaenda kwenye mamlaka ya umma ambayo ndio mamlaka ya mwisho kabisa katika nchi na ndio inayoweka mamlaka zingine zote zile.
Hapo jana Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya ilitupilia mbali kesi ya kupinga mkataba baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya kigeni ya DP World, uamuzi ambao hata hivyo umepokelewa kwa hisia mseto. Kumekuwa na maoni mchanganyiko kuhusu mkataba huo, na kikubwa zaidi hivi karibuni chama tawala CCM ambacho kilikuwa kikiupigia debe kilionekana kubadilisha mwelekeo, kikikubali kukaribisha maoni kwa ajili ya kuboresha. Hatua hiyo ilikuwa imepingana na msimamo wake wa awali ambao uliegemea zaidi kuutetea, ikisema ulikuwa umezingatia maslahi yote ya taifa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Ndugu wanahabari, leo nimewaita kuongelea jambo moja ambalo linatokana na taarifa ambayo imeanza kusambaa tangu jana tarehe 10 kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hii inahusu kundi la watu ambao wanaeleza ya kwamba wanaandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kabla ya mwaka wa 2025. Lakini wakati wanaongelea taarifa hii na kutoa taarifa za ajabu hizo, wanahusisha maandamano haya wanayoyafikiria kuyapanga na kushawishi jumuiya ya Watanzania kuwaunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari. Tuliamini hoja za bandari hujibiwa kwa hoja, na vile vile tukaamini kwa sababu baadhi ya watu hawa walikwenda mahakamani, basi wangeheshimu maamuzi ya mahakama. Lakini badala yake wametoka sasa na kuanza kutafuta ushawishi na kuchochea kuwataka Watanzania waingie kwenye maandamano ya nchi nzima Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwaka 2025. Huu ni uhaini. Nimewaita hapa kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuwahakikishia watu hawa, kwanza wakome kabisa na wasitishe matamshi yao hayo ya kichochezi. Lakini jambo la pili ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya kwa yeyote atakayevunja sheria za nchi. Lakini jambo la pili ni kuwaomba wananchi wa Tanzania wawapuuze watu hawa. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi salama. Hawa wasitake kuwashawishi wakaingiza nchi kwenye machafuko. Hatujawahi kufika huko na hatutakaa tufike kule. Lakini niongeze tu sehemu ya tatu, kwa hawa hawa wachochezi ni wataarifu, jeshi letu la polisi ni jeshi imara sana, wasitikise kiberiti. Kama waliwahi kutikisa wakaguswa kule nyuma, wasiende hatua nyingine. Huku wanakoshawishi kwenda ni sehemu mbaya sana. Kwa hiyo ninawaonya wasijaribu tena kuendelea kufanya ushawishi na uchochezi huo. Lakini wananchi wetu wawe watulivu, waendelee kuishi kwa amani na utulivu kama ambavyo ni mazoea, taratibu na desturi za nchi hii. Na mwisho, hatukubaliani na aina yoyote ya uhalifu wowote ule. Tulitegemea kama kuna malengo ya kisiasa basi yaende kwenye hoja za kisiasa, lakini yasitoke kule yakarudi kwenye matendo yoyote ambayo ni ya kihalifu. Kwa hiyo hilo ndilo niliwaita leo, maana nimeona na jeshi zima tumeona maneno ya kichochezi na ya kutisha yakianza kuibuka na kuweka ushawishi kwa jamii yetu ambayo ni jamii ya amani na utulivu. Asanteni sana. Ndugu wanahabari, leo nimewaita kuongelea jambo moja ambalo linatokana na taarifa ambayo imeanza kusambaa tangu jana tarehe 10 kwenye